Mheshimiwa mbunge mstaafu wa jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Frank Mwakajoka akizungumza na wananchi wa kata ya Mpemba, kata ya Chitete pamoja na kata ya Chapwa. Ameshukuru sana wananchi wa jimbo la Tunduma kwa kumchagua, japo hakufanikiwa kuingia madarakani, ila yeye anaamini kuwa walimchagua na kwa kura za kutosha.
Ndugu zangu wana wa Tunduma, mkutano huu kama alivyozungumza mzungumzaji mwingine, hatujaja hapa kwa ajili ya kuzungumzia Chadema. Hatujaja hapa kwa ajili ya kuzungumza Chadema peke yake. Tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wote wanaoishi katika maeneo haya. Natambua wako madereva wa malori, natambua wako wafanyabiashara, natambua wako Chama cha Mapinduzi, natambua wananchi ambao hawana vyama kabisa nao wako katika mkutano huu. Nachotaka kuzungumza, tunazungumza mustakabali wa nchi hii kwa sababu ya manufaa yetu sisi sote. Na ndio maana leo Mpemba kama hakuna maji, mama wa CCM hawezi kupata maji eti kwa sababu ana kadi ya CCM. Nazungumza kama madawati hakuna maeneo ya Mpemba na Katete kwenye shule zetu, watoto wa CCM hawezi kukaa kwenye madawati kwa sababu eti baba zao na mama zao wana kadi za CCM. Na kama hakuna maji, wote watawahi saa 12 asubuhi kwenda kutafuta maji, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi sote tuliokusanyika hapa tunaamini kabisa ni watu tunaohitaji kufanya mabadiliko katika taifa hili ili huduma za msingi ziweze kupatikana, si ndio jamani? Kwa hiyo ndicho ambacho tunakizungumza hapa. Lakini wako watu wengine wana CCM wamekaa pembeni kabisa, wameganda kule eti wanachungulia, wanaogopa wakionekana watachukuliwa hatua, au wanaona mkutano unatuhusu sisi. Tunawasemea zaidi nyinyi kuliko hata sisi. Tunawasemea nyinyi wana CCM kuliko hata zaidi sisi, kwa sababu tunaamini nyinyi mna matatizo makubwa kuliko sisi, kwa sababu mliwachagua CCM wenzenu, mkaiba kura, mkabadilisha matokeo, mkitegemea kupata neema, lakini bado maisha yenu yamekuwa ni magumu kuliko hata sisi. Kwa hiyo tunajituma kuja kuzungumza hapa kwa ajili yenu nyinyi. Kwa asilimia kubwa sisi tuna nafuu, kwa sababu matatizo haya tulijua yatatokea na tutayakabili namna gani, tulishajiandaa kuyakabili. Ila nyinyi wana CCM ambao mlitarajia sana, nyinyi ndio mnapata matatizo. Mmekosa mbolea, mmekosa maji, mmekosa huduma za shule, na leo mnachonga barabara kwa kutumia mikono yenu. Kwa hiyo nyinyi ndio wenye matatizo makubwa, sisi tulishajiandaa haya. Kwa sababu hatuamini katika CCM, tunaamini katika katiba mpya, lakini tunaamini katika Chadema na uongozi bora. Ndugu zangu wana wa Mpemba, nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwamba wanatoa huduma katika maeneo mbalimbali. Niwashukuru madereva bajaji, lakini washukuru pia madereva bodaboda kwenye mji wa Tunduma kwa sababu wanatoa huduma kwenye mji wetu wa Tunduma. Ninasema asanteni sana. Lakini mwishoni niwashukuru maaskofu wote, mapadri ambao wanaendelea kutoa huduma za kiroho katika mji wetu wa Tunduma. Niwashukuru pia jeshi la polisi, pamoja na mapungufu yenu makubwa, lakini mmeendelea kutekeleza wajibu wenu, kwa sababu ninajua mko hapa kwa ajili ya wanatunduma na mnaendelea kulinda usalama wa mji wa Tunduma. Haya mambo mengine tutayazungumza mbele ya safari, lakini niwapongeze sana ndugu zangu wana wa Mpemba pamoja na Katete. Wazungumzaji wengi wamezungumza, hasa madiwani wenu wawili. Ninaamini walichokizungumza wameonyesha ukomavu wa uongozi, wameonyesha ni namna gani walijiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanaongoza wananchi, lakini kura zao ziliporwa, wakashindwa kutangazwa na wakati ni washindi. Nazungumza haya maneno kwa sababu wameendelea kugundua ni namna gani CCM wanataka kufanya uhalifu na maeneo mengine wameshafanya uhalifu. Hivi kweli nyinyi wana Mpemba, hivi kweli nyinyi wana Katete, mnawezaje kweli mkamwamini mtu kama Punte?
Yaani mkamwamini kabisa kwamba tunapiga kura ili Punte awe diwani wa Katete akaongoze wananchi. Ameongoza Mpemba, ameshindwa. Wananchi wa Mpemba wamemkataa, ameamua kuhamia ng'ambo ya pili, amekuja kuchukua udiwani huku. Hivi kweli hata kama matatizo mnayoyapata haya, mnaweza mkamlaumu mtu gani hapa? Punte alishashindwa muda mrefu, mnamlazimisha kwa sababu ya rushwa mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi wanayoipenda kwenye kura za maoni, ndio maana anaendelea kumrudisha Punte. Punte sio kiongozi, alishashindwa muda mrefu. Na ninashangaa sana CCM eti wamekwenda kumpa makamu mwenyekiti wa mji wa Tunduma. Huu ni utani na ni uzalishaji mkubwa wa mji wetu wa Tunduma. Hivi kweli Punte ana sifa gani ya kuwa makamu mwenyekiti kama ameshindwa kuongoza kata peke yake? Anawezaje akaongoza halmashauri? Atamshauri nini mwenyekiti yule? Kwa sababu hata mwenyekiti wa halmashauri aliyopo naye ni mbovu kama alivyo mbovu mwenzake Punte. Hasa wamekutana wabovu watupu, wanawezaje wakashauriana watu kama hawa? Ndugu zangu, huu mji sio wa kuleta dharau. Ni mji ambao siku zote ukienda katika nchi, ukienda nchini kwetu hapa kwenye mikoa yoyote, wakikusikia umetoka Tunduma wanajua umetoka kwenye boda ya wajanja. Sasa tunamchukua kweli Punte anakuwa makamu mwenyekiti? Unamchukua Mlimba akikaa tu anaungurumo, utafikiri dume la nyani liko msituni, utasikia tu Hakuna anachokizungumza. Na ninazungumza haya ndugu zangu watu wa Mpemba, muelewe. Ninazungumza sitanii hiki walichokizungumza madiwani wenu. Kwa mfano kama barabara inayotoka hapa kwenda eneo kwenda maeneo la Fula, alisema kwamba fedha zimetoka, anajenga barabara ya lami. Kuna barabara ya lami hapa? Kuna barabara ya lami? Makorongo yameongezeka maradufu, lakini anakwenda kuwasukuma wananchi wakachimbe barabara kwa kutumia mikono yao. Mji wa Tunduma sasa hivi, alikuja Silinde pale na waziri mkuu akawadanganya wananchi kwamba anakusanya bilioni 13 kwa mwaka. Hizo bilioni 13 tunafanya kazi gani? Sisi tulikuwa tunakusanya bilioni 5. Mwanduta amejenga shule, amejenga madaraja na wananchi wanaendelea kuvuka katika maeneo yale. Tulitegemea kuona barabara zinajengwa katika maeneo hayo. Tulikuwa na mwenyekiti wetu Singorongo, amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha wananchi wa Mpemba. Mmejenga ofisi, mmenunua viwanja na maeneo ya maziko. Leo CCM bila aibu wanataka kuuza yale maeneo, eti wakanunua maeneo mengine. Tunataka kama wanauza yale maeneo wachukue nafasi ya kulipa marehemu waliozikwa pale, wahamishwe kwa gharama zao, ndio waweze kuhamisha yale maeneo. Na ninatoa marufuku kwenye mkutano huu, ninatoa marufuku kwenye mkutano huu, kama mtendaji ananisikiliza, kama huyo diwani wa Mchonga ananisikiliza, ni marufuku kugusa maeneo yenye maziko ya watu, kuyahamisha na kwenda kupeleka maeneo mengine. Hawana uwezo wa kufanya jambo hilo. Hata serikali ikitaka kuhamisha makaburi, wanataka makaburi yakae kwa mujibu wa sheria, ni lazima yakae miaka 100 ndio makaburi yanaweza kuhamisha. Lakini leo Mpemba eti diwani na mwenyekiti wake wa mchongo wanakaa wanajadili eti wahamishe makaburi. Ni marufuku kusikia jambo hilo, na likirudia tutachukua hatua. Na kama mkurugenzi na mkuu wa wilaya hamwezi kuelewa jambo hili, tutawachukulia hatua na nyinyi kuwashtaki kwa wananchi, lakini tutamwambia rais kwamba umetuletea watu wa ovyo ambao hawawezi kuheshimu hata makazi ya wafu, wanaweza kufanya biashara namna ile. Kwa hiyo tunapiga marufuku hilo kuanzia sasa hivi. Lakini pia uchafu kwenye mji wa Tunduma. Hivi leo mbunge kabisa ambaye amepewa nafasi ya kuwa naibu waziri, mji wake unakuwa mchafu. Sisi wakati tunaongoza mji wa Tunduma hatukuona uchafu wa namna hii. Leo mwananchi hajakwenda kuzolewa takataka zake, watu wanakwenda wanadai shilingi 100, shilingi 1000, alafu kwa kutumia migambo eti kwa sababu tu waweke hizo fedha mfukoni. Tunahitaji fedha hizo ziweze kufanya kazi, lakini pia wana Tunduma wanalipa kodi. Hatutaki uchafu kwenye mji wa Tunduma, na mkuu wa wilaya na kuagiza kuanzia leo, tukikuta uchafu unaendelea kuzagaa kwenye mji wa Tunduma, na wewe ndio mwenyekiti wa maafa kwenye mji huu, tunakwambia utakuja kujibu mlipuko wa magonjwa ukitokea, na tutakuacha salama. Hatutaki mji mchafu. Huu mji wa Tunduma ni lango la kimataifa. Nchi 8 zinategemea. Nchi ya Zambia inategemea kupita hapa, nchi ya Angola inategemea kupita hapa, Namibia wanapita hapa, Botswana wanapita hapa, South Africa wanapita hapa, Kongo wanapita hapa. Alafu tunakuwa na watu wa ovyo ovyo ambao hawawezi kujali usafi wa mji wa Tunduma. Ikiwa inaongozwa halmashauri hii na Mheshimiwa Ali Mwafongo na mimi nikiwa mbunge wao, tuliweza kushinda na jiji bora kwa kushika nafasi ya pili, na tulipewa pikipiki 2 miaka miwili mfululizo. Wamekuja hawa hata baskeli hawezi kupewa kwa ajili ya usafi wanaofanya kwenye mji wa Tunduma. Alafu mnasema wanakuja kwenye majukwaa hapa Eti wanaunguruma unguruma hapa, utafikiri manyani yako msituni. Tunahitaji usimamizi mzuri, na usimamizi mzuri hamwezi kupata kwa CCM, hamwezi kupata kwa vijana hawa ambao hawaelewi kitu. Lazima turudi kuhakikisha kwamba Chadema inarudi kwenye nafasi yake. Ni mji wa Chadema, hata wangefanya namna gani hawatafaulu, kwa sababu Mungu hajaweka mkono kwenye uongozi wao. Walikwenda kudhulumu, na hata zile aliyedhulumu wameona amedhulumu, tukamwambia mzee umetudhulumu, utasema na Mungu huko. Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi? Na nimemsikia mzungumzaji mmoja anasema akachukuliwa, akasema akaongoza, akawa mwenyekiti wa malaika. Malaika hawezi kuongozwa na mtu anayedhulumu. Amekwenda kuzimu, na huko kuzimu atapambana na adhabu yake, kwa sababu madhila waliopata wananchi wa mji wa Tunduma. Watu wa Mpemba mnakumbuka, watu mlikimbia manyumba yenu, mliacha watoto wenu, mlipigwa mabomu hapa kwa sababu ya Magufuli. Na sasa Mwenyezi Mungu amesema uwe chini ya kifusi, tuone utapiga kelele huko chini. Wanataka kusema ndugu zangu watu wa Mpemba, watu sahihi ambao wanatakiwa kuongoza nchi hii, watu sahihi wanaotakiwa kuongoza nchi hii, watu sahihi wanaotakiwa kuongoza mji wa Tunduma ni Chadema na sio chama kingine. Tuna dhamira za kweli za kuongoza watu. Tumejiandaa tukigombea sisi, sio kwamba tunagombea kwa sababu tunahitaji mali. Nimekuwa mbunge miaka 5. Leo hii wakipita wanasema mbunge gani ana hela? Sikwenda kutafuta fedha bungeni, nilikwenda kuwatumikia watu, nilikwenda na dhamira za kweli za kuwatumikia watu. Ninasema sikwenda. Wengine wakiniona natembea kwa mguu, sio kwamba sina gari. Hata kesho naweza kuamsha gari nikaendelea kupanda. Lakini nataka niwaambieni, sikwenda kutafuta fedha. Na wakati nafanya kampeni zangu, niliwaambia kwenye mikutano yangu, nikasema Mwenyezi Mungu, ninafanya kampeni hizi, sihitaji pesa. Ninafanya kampeni hizi, nahitaji kwanza busara yako niweze kuongoza na hekima ya kuongoza Wanatunduma. Kama kazi nimefanya inanitosha sana, ninajua kabisa kwamba maisha ni dhamira ya kweli ya kuongoza watu. Na ninarudi tena hapa kuja kuambia kwamba nawashukuruni sana kwenye kampeni zangu zote ambazo tulizifanya tukiwa pamoja, nilifanya kwa uaminifu mkubwa, na ndio maana mliendelea kuniunga mkono, na najua nilishinda uchaguzi, lakini wao waliamua kuiba mchakato wa uchaguzi. Ninasema hawajanipunguzia kitu chochote. Na ninataka kuwakumbusha ndugu zangu wa Mpemba pamoja na Katete, siku niliyokuja kufanya mkutano wa uzinduzi hapa wa kampeni zangu za ubunge, nilikuwa nimetoka kwenye ofisi ya RPC. Kwenye ofisi ile nilimkuta kamishina wa jeshi la polisi Bwana Sabas yuko mle, nikamkuta makamu wake Mheshimiwa Msangi yuko mle, nikamkuta DPP Biswalo Mganga yuko mle, nikamkuta wakili mkuu yuko mle. Wakaniambia Mwakajoka umetusumbua sana na tunakwambia leo hutoki. Nikamwambia msipoteze muda, nikamwambia mimi ni kijana mdogo, nyinyi si wazee. Aliyewatuma msiponiweka ndani atawafukuza kazi, mtapoteza ajira na watoto wenu watapata shida. Nyie nifungulieni kesi, niwekeni ndani, rudisheni majibu kwamba tumemaliza kwa Mwakajoka. Mkishafanya hivyo, mimi sitafungwa, nitarudi, nitagombea ubunge na nitakuwa mbunge wa mji wa Tunduma. Wakabaki wanashangaa. Baadaye nilipowabana sana, wakaamua kunitoa na kuniacha. Walivyoniacha, nikawaambia naondoka hapa kwenye ofisi yenu na kwenda kufanya mkutano wa uzinduzi Mpemba, ninaanza kampeni. Yule Sabas akaniambia, wewe una moyo wa namna gani? Yaani tumekutisha namna hii kwa nusu ya mia CCM. Nikamwambia niko tayari kugeuka kwa tuta, lakini sio kwa mia CCM.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.